Kwa majina naitwa Kipanga Salim Juma, ndiye kaimu katibu wa itikadi, mafunzo na uenezi wilaya ya Tanga. Tumewaita hapa leo mchana huu, kubwa ni kuweza kutoa taarifa kamili ya utaratibu mzima wa kura za maoni, lakini pia mkurugenzi wa uchaguzi ngazi ya wilaya jana alipata nafasi ya kusoma matokeo kwa wabunge wetu, lakini umma haujapata nafasi ya kuweza kusikia madiwani kwa kila kata waliogombea na kura walizopata. Ni haki kwao kupata taarifa hiyo, lakini hata nyinyi kama wanahabari mna nafasi ya kuweza kuyajua hayo. Kwa hiyo sisi tumewaita kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, zoezi lilikuwa refu, lakini tunawashukuru sana ninyi, tunawashukuru wana CCM pamoja na wadau wote wa siasa waliohusika katika zoezi hili. Mchakato wetu ulikuwa kwanza ni kutangaza zile nafasi, tukazitangaza. Mchakato uliofuata ni kuchukua fomu, mchakato uliofuata ikawa ni vikao vya mchujo, kwa sababu sio wote waliochukua fomu kwamba waliweza kurudi. Vikao vya mchujo vilikaa kuanzia ngazi ya kata kwa upande wa madiwani mpaka ngazi ya mkoa na kwenda taifa. Baada ya hapo majina yalirudi. Kuna kata yalirudi majina 6, 5, 3 kulingana na ambavyo kanuni na taratibu zinatuongoza. Baada ya mchakato ule tukapeleka sasa yale majina kwa wapiga kura, ambapo jana ndio ulikuwa mchakato wa 4 kupiga kura za maoni. Kila kata ilipiga kura zake za maoni kulingana na wanachama tuliokuwepo nao pale, na nyinyi ni mashahidi, mmeona zoezi ambavyo limekwenda vizuri, kuwa na uwazi, na hii inathibitisha ukomavu wa Chama cha Mapinduzi kwa vyama vingine, kuonyesha namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kina utaratibu ambao unaratibiwa kwa kufuata kanuni na taratibu zake kuweza kuwapata wagombea wanaopeleka kwenye vyombo vya dola ambao watakwenda kushindana na vyama vingine. Nyinyi ni mashahidi, nadhani tarehe 29 tunakwenda kwenye uchaguzi, lakini hamjashuhudia chama chochote kikienda na mchakato kama ambavyo Chama cha Mapinduzi imefanya. Sisi hilo tumelifanya, na sasa hivi kinachoendelea ni vikao vinavyoanzia leo baada ya kuwa majina yameshatoka kwenda sasa vikachambue tena. Tunaanza mwanzo kuanzia ngazi ya kata, wanakaa kamati za siasa za kata kutoa maoni yao, na ndio maana tunasema kushinda kura za maoni sio kushinda nafasi hiyo kwamba wewe tayari umeshakuwa ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Bado kuna vikao vinafuata. Kuanzia leo kamati za siasa za kata zinakaa, zinatuletea muktasari. Mtu anaweza akaongoza hadi kwa kura 100 dhidi ya kura moja, na usishangae mwenye kura moja ndiye akarudi, mwenye kura 100 asirudi. Kwa nini? Tunajua kwenye mchakato wa kura za maoni kuna mambo mengi. Anaweza mtu akakamatwa na rushwa, anaweza akawa kashinda kwa hila zozote. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi bado kinarudi tena kwenye vikao kuchambua wale ambao wamepita kama wana sifa na vigezo. Hicho ndicho kinachoendelea sasa hivi. Tarehe 8 kamati ya siasa ya wilaya na yenyewe itakaa kuchambua na kutoa maoni yao kwa kamati ya siasa ya mkoa. Kisha kamati ya siasa ya mkoa itapeleka halmashauri kuu ya CCM, kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM taifa, ambao sasa wao ndio wana jukumu la kutuletea jina moja kwa nafasi ya ubunge. Lakini kwa nafasi ya udiwani majina hayo yataishia kwenye halmashauri kuu ya mkoa. Basi nichukue nafasi hii sasa kutangaza kata kwa kata wale waliochukua fomu na wale walioongoza katika kura hizo. Nitaanza na kata ya Chongoleani. Idadi ya wajumbe walikuwa 515, lakini kura zilizopigwa ni 383, kura zilizoharibika ni 4, kura zilizo halali ni 379. Matokeo: Abdallah Saidi Kanuni alipata kura 71, Hasani Mwalimu Hasani alipata kura 85, Salimu Abdallah Salimu alipata kura 66 na Mwaveso Kasim Mbega alipata kura 157. Kwa maana hiyo, kwa upande wa Chongoleani aliongoza kwa kura za maoni ni Mwaveso Kasim Mbega kwa kupata kura 157. Hiyo ni kwa upande wa kata ya Chongoleani. Kata ya Masiwani, idadi ya wajumbe walitakiwa kuwa 567, waliopiga kura, yani kura zilizopigwa ni 511, kura zilizoharibika ni 8 na kura zilizo halali zilikuwa 503. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo.
Steven Dastan Shetui alipata kura 10. Ndugu Jumanne Idi Suleimani alipata kura 53. Ndugu Hamadi Bakari Mapunda alipata kura 111 na Kamari Shabani Swalehe alipata kura 329. Kwa maana hiyo, chukua nafasi hii kumtangaza ndugu Kamari Shabani Swalehe ndiye aliongoza katika kura za maoni kwa kata ya Masiwani. Kata ya Pongwe, idadi ya wajumbe 741, kura zilizopigwa ni 653, kura zilizoharibika ni kura 3, lakini kura halali zilikuwa 650. Tangaze matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Somo Abbas Kipunga alipata kura 10, Sadiki Sadoki Silindo alipata kura 165, Mbaraka Sadi Mbaraka alipata kura 475. Chukua nafasi hii kumtangaza Mbaraka Sadi Mbaraka ndo aliongoza kura za maoni kwa kata ya Pongwe. Kata ya Marungu, idadi ya wajumbe 248, kura zilizopigwa 219, kura zilizoharibika ni 2 na kura zilizo halali 217. Matokeo: Hasani Yasini Mshana alipata kura 12, ndugu Steven Daniel Lukindo alipata kura 25, Salimu Ali Salimu alipata kura 27 na ndugu Sefu Rashid Sefu alipata kura 75, lakini Mohamed Omari Mwambea alipata kura 78. Kwa upande wa Marungu aliongoza kwa kura za maoni ni ndugu Mohamed Omari Mwambea. Kata ya Chumbageni, idadi ya wajumbe ni 451, kura zilizopigwa ni 451, kura zilizoharibika ni 6, kura halali ni kura 445. Matokeo: Abdul Godwin Faraji alipata kura 12, ndugu Ali Hassan Sankole alipata kura 106, Mwenga Saidi Juma alipata kura 177, Joel Steven Mulenga amepata kura 150. Kwa upande wa Chumbageni, aliyeongoza kwa kura za maoni ni Mwenga Saidi Juma. Kata ya Tangasisi, idadi ya wajumbe 565, kura zilizopigwa 542, kura zilizoharibika ni 2, kura halali ni 540. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Wagombea walikuwa ni watatu. Ndugu Muhammad Aneu Muhammad alipata kura 116, ndugu Selemani Juma Mdamu alipata kura 170, ndugu Bunu Omar Bahero alipata kura 254. Kwa upande wa Tangasisi, aliyeongoza kwa kura za maoni ni ndugu Bunu Omar Bahero. Kwa upande kata ya Makorora, idadi ya wajumbe ni 380, kura zilizopigwa ni 334, zilizoharibika ni 4 na kura zilizo halali ni 330. Wagombea walikuwa watatu. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Atupakise Asajili Mwachaojo alipata kura 6, ndugu Swalehe Idi Mwamnyeke alipata kura 155, ndugu Omar Swalehe Mzee alipata kura 169. Kwa upande wa Makorora aliongoza kwa kura za maoni ni ndugu Omar Swalehe Mzee. Kata ya Maweni, idadi ya wajumbe 715, kura zilizopigwa ni 664, kura zilizoharibika ni 6, kura zilizo halali ni 658. Wagombea walikuwa ni watano. Naomba nitangaze matokeo. Ndugu Grace J Kamote alipata kura 5, ndugu Hamadi Ngovi Kika alipata kura 3, ndugu Jumbe Saidi Semsimbazi alipata kura 6, John Erasto Mapima alipata kura 320 na ndugu Joseph Emmanuel Colvas alipata kura 324. Nichukue nafasi hii kumtangaza aliyeongoza kwa kura za maoni ndugu Joseph Emmanuel Colvas. Kata ya Kiomoni, idadi ya wajumbe ni 667, kura zilizopigwa ni 570, kura zilizoharibika ni 9, kura zilizo halali ni 561. Wagombea walikuwa watatu na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Yusufu Rashidi Mwabamvua alipata kura 7, ndugu Juma Omar Riko alipata kura 221 na ndugu Muhammad Ramadhani Mfundo alipata kura 333. Nichukue nafasi hii kutangaza aliongoza kura za maoni kwa kata ya Kiomoni ni ndugu Muhammad Ramadhani Mfundo. Kata ya Tongoni, idadi ya wajumbe ni 324, kura zilizopigwa ni 314, Kura zilizoharibika hakuna. Kura halali zilikuwa ni 314. Wagombea walikuwa ni watatu na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Ramadhani Akida Mwinyusi alipata kura 91. Ndugu Nasoro Muhammad Salim alipata kura 160. Ndugu Saidi Hatibu Masa alipata kura 63. Na kwa upande wa Tongoni aliongoza kwa kura za maoni ni Nasoro Muhammad Salim. Kata ya Magaoni, wagombea wapiga kura idadi walikuwa ni 664, kura zilizopigwa ni 545, kura zilizoharibika ni 24, kura halali ni 521. Wagombea walikuwa ni watatu tu. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Athmani Ramadhani Muhammad alipata kura 63, Muhammad Ali Rajabu alipata kura 142 na ndugu Muhammad Sefu Honelo alipata kura 316. Kwa maana hiyo, mshindi wa kura za maoni kwa upande wa Magaoni ni ndugu Muhammad Sefu Honelo. Kata ya Ngamiani Kati, idadi ya wajumbe ni 186, kura zilizopigwa ni 186, kura zilizoharibika ni 3, kura halali ni 183. Waliogombea ni watu watano na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Abbas Elisabri Atibu alipata kura 2, ndugu Teresia Hilary Rwanda amepata kura 3, Ismail Masudi Matale amepata kura 8, ndugu Muhammad Juma Amur alipata kura 79 na ndugu Habibu Nabani Mpa alipata kura 91. Kwa upande wa Ngamiani Kati aliongoza kwa kura za maoni ni ndugu Habibu Nabahani Mpa. Central, kata ya Central wapiga kura ni 207, kura zilizopigwa ni 207, zilizoharibika ni 2, kura halali ni 195. Kwa Central mgombea alikuwa ni mmoja, kwa hiyo alipata kura za ndio kura 195. Huyu alishinda kwa asilimia 100, kwa maana ya kura zote zilimpa kura za ndio, na ndiye ambaye huyu anaitwa Saidi Mbaruku Rashid. Ngamiani Kaskazini, idadi ya wajumbe ni 189, kura zilizopigwa 162, kura zilizoharibika ni 2, kura zilizo halali ni 160. Wagombea walikuwa ni wawili tu. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Akida Omar Akida alipata kura 8, ndugu Fahadi Abdallah Reshed alipata kura 152. Aliongoza hapa kata ya Ngamiani Kaskazini ni ndugu Fahadi Abdallah Rishedi kwa kura 152. Mnyanjani, idadi ya wajumbe 370, kura zilizopigwa ni 353, kura zilizoharibika ni 4, kura zilizo halali ni 349. Wagombea walikuwa ni wanne na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Jamila Abdallah Nasoro hakupata kura hata moja. Ndugu Ali Hussein Mbabe alipata kura 5. Ndugu Simba Mbaruku Kayaga alipata kura 131 na ndugu Tobias Donatus Haule alipata kura 213. Kwa upande wa kata ya Mnyanjani, maana yake aliongoza kwa kura za maoni ni ndugu Tobias Donatus Haule. Usagara, idadi ya wajumbe ni 347, kura zilizopigwa ni 301, kura zilizoharibika ni 1, kura zilizo halali ni 300. Wagombea walikuwa watatu. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Salma Salimu Hussein alipata kura 2, Mohamed Mbwana Mkadara alipata kura 115, Michael Wilson Mwenda alipata kura 183. Kwa upande wa Usagara aliongoza kwenye kura za maoni ni ndugu Michael Wilson Mwenda. Kata ya Majengo, hapa ni makao makuu ya chama kimkoa na wilaya. Kata hii. Haya, idadi ya wajumbe walikuwa 213, kura zilizopigwa ni 213, kura iliyoharibika ni 1, kura zilizo halali ni 212. Wagombea walikuwa watatu. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Dastan John Kilua alipata kura 6, ndugu Kudura Omar Morris alipata kura 57 na ndugu Salim Abbas Perembo alipata kura 140.
9. Nichukue nafasi hii kutangaza aliongoza kura za maoni kata ya Majengo ni ndugu Salim Abbas Perembo. Mzingani, idadi ya wajumbe ni 339, kura zilizopigwa ni 339, kura zilizoharibika ni 3, kura halali zilikuwa 336. Wagombea walikuwa ni watatu. Tataja matokeo yao kama ifuatavyo. Ndugu Rukia Shabani Mapinda alipata kura 5. Ndugu Abdurrahman Omar Shilo alipata kura 68. Ndugu Hamza Shehe Bwanga alipata kura 263. Kwa upande wa kata ya Mzingani, aliongoza kwenye kura za maoni ni ndugu Hamza Shehe Bwanga. Kata ya Mabokweni, idadi ya wajumbe ni 426, kura zilizopigwa 419, kura zilizoharibika ni 4, kura zilizohalali 415. Wagombea walikuwa ni wanne. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Muhammad Amri Majuto alipata kura 6, ndugu Halifa Abdallah Hassan kura 15, ndugu Abdurahmani Mwenyiusi alipata kura 73 na ndugu Juma Ramadhani Huseni alipata kura 321. Basi nimtangaze ndugu Juma Ramadhani Huseni kuwa yeye ndo mshindi wa kura za maoni kwa kata ya Mabokweni. Kata ya Mzizima, idadi ya wajumbe 574, kura zilizopigwa ni 574, kura zilizoharibika ni 8, kura halali ni 566, wagombea walikuwa ni watatu. Tataja matokeo kama ifuatavyo. Ndugu Muhammad Juma Jemedari alipata kura 15, ndugu Hassan Ramadhani Nyero alipata kura 228, Frederick Chuluba Charles alipata kura 323. Na kwa upande wa kata ya Mzizima aliongoza kwenye kura za maoni ni ndugu Frederick Charles Chiluba. Mabawa, idadi ya wajumbe ni 759, kura zilizopigwa ni 641, kura zilizoharibika ni 16, kura zilizohalali ni 634. Wagombea walikuwa ni watatu. Tataja matokeo kama ifuatavyo. Ndugu Mwasabu Juma Mgari alipata kura 71, ndugu Ali Samangago alipata kura 298, ndugu Athumani Isa Babu alipata kura 256. Kwa upande wa kata ya Mabawa aliongoza kwa kura za maoni ni ndugu Idi Ali Semangago. Kata ya Ngamiani Kusini, idadi ya wajumbe ni 153, kura zilizopigwa ni 155, idadi ya wajumbe kumrazi ni 155, kura zilizopigwa ni 155, kura zilizoharibika ni 2, kura zilizohalali ni 153. Wagombea walikuwa ni watatu. Tataja matokeo kama ifuatavyo. Ndugu Abdallah Shaibu Bedui alipata kura 2, Abdallah Rashid Mselemu alipata kura 9 na Mtanga Awesu Rajabu alipata kura 142. Kwa upande wa Ngamiani Kusini aliongoza kwa kura za maoni ni ndugu Mtanga Awesu Rajabu. Kata ya Duga, idadi ya wajumbe ni 488, kura zilizopigwa 488, kura zilizoharibika ni 11, kura zilizo halali ni 477. Wagombea walikuwa watano. Matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Zilizo Haribika alipata kura 11, ndugu Justice Muhina Dafa alipata kura 11, ndugu Zuberi Mbwana Kabanda alipata kura 161, ndugu Jafari Nuru Muhammad alipata kura 305. Aliyeongoza ni ndugu Jafari Nuru Muhammad. Kata ya Msambweni, idadi ya wajumbe ni 337, kura zilizopigwa 337, kura zilizoharibika ni 4, kura zilizohalali ni 333. Wagombea walikuwa wanne. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Abdurrahmani Hassan Omar alipata kura 3, ndugu Kamari Mwinyi Kamari alipata kura 14, ndugu Godias Anthony Kimati alipata kura 118 na ndugu Hamadi Shamis Hamadi alipata kura 198. Kwa upande wa Msambweni aliongoza kwenye kura za maoni ni ndugu Hamadi Shamis Hamadi. Kata ya Mwanzange, idadi ya wajumbe ni 292, Kura zilizopigwa 291, kura iliyoharibika ni moja, kura zilizo halali ni 290. Wagombea walikuwa watano. Matokeo yatakuwa kama ifuatavyo. Ndugu Candidius Livinus Mselewa amepata kura 7. Ndugu Hamis Karimu Hamisi amepata kura 9. Ndugu Bakari Ali Mtavya amepata kura 38. Ndugu Shabani Mohamed Shabani kura 26 na ndugu Halidi Rashidi Hamza amepata kura 210. Kwa upande wa Mwanzange aliongoza kwa kura ni ndugu Halidi Rashidi Hamza kwa kura 210. Kata ya Nguvumali, idadi ya wajumbe walikuwa ni 491, kura zilizopigwa 459, kura zilizoharibika ni 2, kura zilizohalali ni 457. Wagombea walikuwa ni watatu na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Michael Bundala Nyanda alipata kura 95, ndugu Herbert Samson Mashina alipata kura 145 na ndugu Selebosi Muhina Mustafa alipata kura 217. Kata ya Nguvumali aliongoza kwenye kura za maoni ni ndugu Selebosi Muhina Mustafa. Kirare, idadi ya wajumbe ni 515, kura zilizopigwa 515, kura zilizoharibika ni 6, kura halali ni 509. Wagombea walikuwa ni watatu. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Mustafa Bakari kura 19, ndugu William Lasso alipata kura 286 na Abrahamani Dona alipata kura 204. Kwa upande wa Kirare aliongoza kwenye kura za maoni ni ndugu William Lasso. Hayo ndiyo matokeo ya madiwani kwa kata zetu zote 27 kwa upande wa jiji la Tanga. Kama nilivyotangulia kusema awali, mchakato huu wa kura za maoni hatua ya 4 kwenye chama umekamilika. Sasa hivi vinavyofuatia ni vikao vya chama vya ngazi husika ambapo vitafika mpaka taifa kuweza kurudishiwa jina moja.